Hii ni historia ya Mansa Musa, mtu tajiri zaidi kuwahi kutokea katika historia. Najua unaweza ukawa unawaza hawa matajiri unawafahamu, utajiri wao ni mkubwa sana, lakini nikwambie, utajiri wa Mansa Musa ulikuwa ni mkubwa sana na usingeweza kupimwa. Jina lake kamili anaitwa Mansa Musa Keita wa kwanza. Jina Mansa lilikuwa ni cheo cha kifalme kilichotumiwa na watawala wa dola ya Mali. Mansa Musa alizaliwa mnamo mwaka 1280 katika dola ya Mali, ambayo ilikuwa ni moja kati ya milki tajiri zaidi na yenye nguvu sana ukanda wa Afrika ya Magharibi. Mansa Musa alikuwa ni mjukuu wa Sundiata Keita ambaye ndiye alikuwa mwanzilishi wa dola ya Mali na alirithi kiti cha ufalme baada ya kifo cha kaka yake Mansa Abubakri wa pili. Na je, tujiulize, Mansa Musa utajiri wake ulitokana na nini? Utajiri wa Mansa Musa ulitokana na ukweli kwamba ufalme wa Mali aliotawala Mansa Musa ndio ulikuwa namba moja katika uzalishaji wa dhahabu. Inadaiwa kwamba nusu ya dhahabu yote iliyopatikana duniani kwa kipindi hicho ilikuwa inatokea katika ufalme wa Mali, na hicho ndo kilichomfanya Mansa Musa kuwa mtu tajiri zaidi, kwa kuwa dhahabu yote ilimilikiwa na yeye. Ilipofika mwaka 1324 aliamua kufanya hija kwenda Maka, mji mtakatifu wa Kiislamu, ikiwa ni sehemu ya wajibu wake wa kidini. Safari yake kuelekea Maka ilikuwa ni ya kihistoria na ya kishujaa sana. Ilikuwa ni kama ufalme unaohama. Mansa Musa alisafiri na watu wengi sana. Inadaiwa kwamba Mansa Musa alisafiri na watu 60,000. Alibeba ufalme wake wote na maafisa wake, wanajeshi, watumbuizaji, madereva wa ngamia na watumwa 12,000. Lakini pia alibeba idadi kubwa ya mbuzi, kondoo pamoja na chakula. Ulikuwa ni mji unaopita katikati ya jangwa. Inadaiwa kwamba watumwa wake na wafanyakazi wake wote walivalia dhahabu na nguo zenye vitu vya thamani sana. Msafara wake ulikuwa na ngamia 100 ambao kila ngamia alibeba mzigo mkubwa wa dhahabu. Kabla ya kufika alipokuwa anaelekea, Mansa alitua mjini Cairo ambapo alikaa takribani miezi mitatu. Jambo kubwa ambalo Mansa Musa alilifanya alipofika mjini Cairo, alitoa dhahabu kwa kila mkazi na kila mwananchi wa mji wa Cairo. Inasemekana kwamba kitendo cha Mansa Musa kugawa dhahabu kwa wingi katika mji huo iliathiri uchumi wa Cairo kwa muda usiopungua miaka 10. Bei ya dhahabu ilipungua sana na bei ya vitu ilipanda sana. Baada ya Mansa Musa kumaliza hija yake, alirudi Mali kutoka Maka akiwa na baadhi ya wasomi wa Kiislamu ikiwemo jamaa wa Mtume Muhammad. Lakini pia aliongozana na mshairi anayeitwa Abu Ishaq. Inaripotiwa kwamba mfalme huyo alimlipa mshairi huyo kilo 200 za dhahabu ambayo ina thamani sawa na dola milioni 8,200,000, ambapo tukibadilisha thamani ya pesa hiyo kuja katika pesa za Kitanzania, mshairi huyo alilipwa zaidi ya bilioni 20 na milioni 500. Mansa Musa, mbali na ukarimu wake, alifanya juhudi za kuendeleza elimu katika ufalme wake. Alijenga misikiti mingi pamoja na shule, jambo lililopelekea mji wa Timbuktu kuwa kitovu cha elimu na ukumbi wa mikutano ya wasomi. Mansa Musa alikuwa na watoto wengi sana, jambo lililopelekea baada ya kifo chake mnamo mwaka 1337 kulikuwa na mapigano na mfululizo wa vita baina ya watoto wa Mansa Musa.
Kwamba nani atakayeurithi ufalme huo wa Mali. Na vita hiyo haikuishia kwa watoto peke yake, ilienda hadi kwa wajukuu wake. Vita hizo ziliendelea hadi ilipofika mwaka 1370, kizazi cha Mansa kilishinda na kuchukua tena udhibiti wa ufalme. Hata hivyo, mamlaka ya kifalme ilianza kupungua baada ya kipindi cha Mansa Musa. Ufalme wa Mali ukajikuta unakabiliwa na changamoto za nje na za ndani pia, jambo lililopelekea ufalme huo kuanguka kabisa mnamo karne ya 15. Asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini sehemu ya comment, na jambo la muhimu sana, usisahau kusubscribe chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe. Asante.